Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mashabiki wa Hamisa Mobetto au wale wenye fan page, yani wale ambao wanamiliki page ambazo zinamkubali mwanadada Hamisa Mobetto, naona na wenyewe bwana wamekuja juu baada ya kuona kwamba wasanii wenzake na Hamisa Mobetto, mastaa wenzake wamepiga kimya, wamekausha kabisa, hawataki kumsupport mwanadada nani?
Ya kweli. Wamekausha. Okay.
Mwanadada Hamisa Mobetto.
Hamisa.
Kwa hiyo design kama kabakiza tu wale marafiki nini ambao kama vile Mange Kimambi, akina Kalima Story, Fahyvanny, Tanasha, au sio?
Okay. Fahyvanny, Kalima Story. Tanasha Donna Oketch.
Lakini wale wengine ambao walikuwa wanajirekodisha ngoma zao
Ye anaimba ngoma zao, anawasapoti. Ah, ila baby mama wake ni wa moto. Ah, baby wao nani? Baby nani tumuite?
Nani? Baby Daddy.
Baby daddy. Na ambaye ndo Diamond mwenyewe. Ah, jamaa gana anavungia kama hajui kabisa yani. Yaani anavunga kabisa yani.
Hamna, ile pale hivi anakutaka ukomae.
We mwenyewe kwamba mimi mbona nitoka bila support yoyote. Ni kipindi kile mimi natoka mimi hiyo booster hazikuwepo. Hizo Instagram nisaidie kushare, hawalikuwa washare watu.
Lakini vile vile tena anaona nikusaidie wakati nakupa pesa matumizi ya mtoto. Kwa hiyo ngoma iende siende, maana hiyo ni pesa yako binafsi.
Sasa anataka yeye maana yake anataka na yeye ajulikane kidogo na jina. Unajua Diamond akikuboost kwamba hiyo ngoma ya Hamisa ni inatembea, yaani itatembea.
Ni kali.
Labda Diamond anasema sasa, ngoma yenyewe mbona haina uzito sana, nikiboost labda inaweza tuonekana mimi mtu na support mtu ambao sijui kuimba, yani kwa hiyo kana boost ngoma ya hivi kweli ah.
Sijui wimbo, sijui nyimbo.
Wewe anaweza kafikiria vile, lakini ngoma ni kali, ilikuwa frame dada kaimba fresh, singa kaua.
Okay. Sasa hapa naona kuna shabiki hapa mmoja ambaye alikuja akasema kwamba Hamisa, ifike wakati uishi maisha yako, mambo ya kusapoti watu wasio kusapoti achana nayo. Kila siku wewe unajirekodisha tu nyimbo za watu kama vile Zuchu, Whozu, Diamond, lakini leo kiko wapi bwana? Hakuna star yeyote aliyejirekodi wimbo wako kama wewe ambavyo ulikuwa unafanya. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba sawa, itafika mahali na mimi nitafanya maisha yangu, au sio?
Tapiga chini.
Sasa kuna shabiki hapa mmoja wa Hamisa Mobetto anasema kwamba mimi kama mimi, kwa kuwa ndio mwenye hii peji, nasema hivi kwa sauti ya juu tena, I will never post a clip ya Hamisa kwenye hii akaunti akiwa naimba wimbo wa msanii yeyote ambaye hajamsapoti kwenye Jinjamii.
Ah.
Na anasema, akaendelea kusema kwamba najua haitakuwa na madhara kwa kuwa mie kipeji changu ni kidogodogo tu, ila kutofanya hivyo kutafanya moyo wangu uwe na amani. Anasema kwamba nilishika wimbo wa Zuchu fulani hivi, kisa tu Hamisa Mobetto alikuwa anausikiliza mara kwa mara, alafu leo yuko wapi? Najua kuna wapenzi wa Hamisa Mobetto huwa mnakuja DM kuniambia Hamisa ameposti kitu Snapchat, so ni posti. Ninawaambia tu ndugu zangu, mkiona ameimba sijui ngoma ya Zuchu sijui Mbosso, hata msije kuniambia niende Snapchat nikachukue ili nije ni posti. Au kama vipi na posti ila na mute, hakuna sauti.
Da. Kamua sasa.
Hao ni mashabiki.
Wameamua mashabiki wa Hamisa. Ambao ni Hamisa pia anamfahamu kwamba ni shabiki yangu. Kwamba nitafanya vile ila haitakuwa na sauti. Mtaamua tu Hamisa anafanya fanya hivi lakini sauti haisikiki kwa hamjui ni nini kinachoendelea pale.
Anacheza cheza na rembo rembo pale. Hamtajua huu wimbo wa nani.
Ni wimbo anasikiliza au ana majonzi au ni kwaya, yani ila hataki kuposti tena kina Zuchu, kina Mbosso, kina nani. Ah, unajua hizi page inawezekana tunazichukulia tu kidogo lakini ndio zina boost wasanii.
Yeah.
Kwa sababu huyu hapa ana mashabiki zake na yeye.
Yeah. Sasa kama Hamisa ameposti, si ndivyo?
Yeah.
Wale watu wake wameenda kuangalia ngoma. Mashabiki wa Hamisa wote, kwa vile Hamisa amesikiliza. Na unajua hao mashabiki hao manake wanafuata kitu ambacho bosi kakifanya.
Boss kakifanya kweli.
Akionekana maybe Hamisa anasikiliza wimbo wa mtu fulani, hao wote wanaenda pia kuposti. Wakiposti bwana, wanamposti Hamisa akiwa anasikiliza ule wimbo.
Anasikiliza ile ngoma.
Watu wao hawa wenyewe wanaenda kule wanaangalia. Kwa mfano Zari. Zari akiwa labda anacheza labda Baba Lao, Dangote Baba Lao, sijui wale wengine wote wanaposti. Kwa maana yake unakuta kitu kinaenda.
Wanapost nani?
Kwa sio tu watu wake bali hata watu ambao wamefollow pia mashabiki unakuta wanafanya vitu kama vile.
Kinaenda kinafika. Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa msapoti anayekusapoti bwana.
Kwa sasa kwamba safi sana hii kitu, naunga hoja na mimi nitakuwa kama wewe. Huyu ni shabiki pia wa Hamisa, anaitwa Hamisa Forever.
Kweli.
Kuna saa kwamba walisema Tanasha ana roho mbaya. Akasema kwamba Tanasha aliposti wimbo wa Hamisa, Watanzania wakajaa kwenye peji yake wakimtusi bila anajipendekeza. Why? Anasema kwamba mbona Tanzania hawapendi kuona mtu akiendelea kabisa. Kwanza Zuchu ana roho mbaya sana. Hamisa amemposti kwa ukubwa mno. Anasema kwamba tunampenda Hamisa hata Watanzania wakimchukia cause ni msichana mdogo mwelewa, mpambanaji, ana roho nzuri, japo mi siko karibu kwamba simtambui, lakini namuona tu, ila ana roho nzuri sana. So sisi kama Wakenya tutamsupport, kwamba hata kama Watanzania mnamchukia Hamisa hapa moja kwa moja aende Kenya sasa.
Tutamsapoti. Mnamchukia wenyewe wa Kenya ameshapata mashabiki. Lakini Kenya na penyewe wanataka, yani mashabiki Tanzania nao anataka wanachokitaka ni wasanii wa kumboost.
Okay.
Yani kama wenye majina kina Mbosso. Anaimbaga sana nyimbo za Mbosso pia za mapenzi mapenzi ile ya kulia.
Au Mbosso?
Huwa anaimba. Anaimbaga zile za mapenzi mapenzi Mbosso.
Mbosso sasa kwa nini hajamsupport?
Kimya. Si Wasafi. Wewe umesema kwamba yeye kama ana bifu bifu.
Eti si Wasafi.
Unajua wanaishi kwa sometimes inaweza ni ule woga ule wa kina Mbosso, sema huyu ana bifu na mama.
Kwamba sasa huyu ana bifu na mama wa bosi.
Alafu si tu post maana yake.
Alafu mama wa bosi ananipenda sana mimi Mbosso.
Sasa leo akiniona ya anione akute Hamisa ambaye juzi tu ameambiwa uko umejaa, atanichukuliaje?
Unamwona kama Dangote anavyompenda Mbosso. Alafu leo mama apite kwenye peji yangu anione nimempost.
Kwa maana yake anajikuta ngoja tu nikaushie bana, ngoja tu nikaushie, ngoja tu nikaushie. Sasa kumbe huku mwenzenu inamuuma, inakuwa sio vizuri.
Anaumia. Wewe sasa kwamba umeongea vizuri sana, umeongea vizuri mno. Maana hata mimi hapa nimejua nyimbo nyingi sana za wasanii kupitia Hamisa Mobetto. Unaona hiyo effect hiyo?
Unaona watu walivyo.
Kwamba nimejua nyimbo nyingi sana za wasanii kupitia Hamisa Mobetto.
Ni kupitia Hamisa Mobetto.
Unakuta mtu anamfuatilia Hamisa tu.
Hamisa tu, yani mastaa wengine apiga chini kitambi. Kwa maana yake anadili na mtoto tu mmoja. Akiingia Hamisa kafanya nini? Anaangalia, anaangalia, asema ile kaposti ngoma, hii ngoma ya nani? Ah, hii ya Mbosso, Mbosso. Anaenda kuiangalia YouTube anakuta ngoma kali bwana, nimesikia kwa Hamisa. Na kesho hivyo hivyo. Sasa yeye kapigwa chini bana, inabidi na yeye akaze kamba.
So anasema kwamba Hamisa kwamba ila yeye kakaushiwa. Da, hii dunia watu wana roho mbaya sana. Hamisa pambana, wanaokudharau siku moja wataibika.
Wewe pambana tu, usikate tamaa.
Kwamba wanaokudharau?
Leo ipo siku atakusalimia kwa heshima na watasema kwamba wewe ulikuwa unajua kuimba.
Hayo ni maneno yako sasa.
Maneno yangu.
Lakini sio maneno ya huyu shabiki aliyoyaandika.
Shabiki ya. Shabiki amesema wataibika, lakini mimi nasema watamsalimia kwa heshima. Hamisa mambo.
Akisema Hamisa vipi, anatoa mkono.
Vipi Hamisa bana? Za siku bana. Siku hizi unataka kuwa mkuu wa wilaya nini?
Anakupa ka mkono.
Unataka kugombea nini? Kwa sababu tu anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunachomtakia bana apunguze tu jazba na akubali kwamba kama ameingia kwenye mziki uingie tu kama usitegemee watu.
Yeah.
Unajua kutegemea tena, kujitegemea mwenyewe.
Jifunze kujitegemea.
Ukitegemea watu sometimes wanasema amtegemee mwanadamu na amelaaniwa. Kwa hiyo pambana mwenyewe. Naamini Mungu anasaidia. Wewe tu ukifanya kazi na ukimtanguliza Mwenyezi Mungu
Anasema mtegemea cha nduguye.
utafika mbali. Ufa maskini. Unajua hata kipindi kile Tanasha bado alikuwa amepost zile clip zile, alionekana watu walimvaa sana wa Kenya. Umerudi ufanyeje? Nani alikuwa, kwa nini uombe? Kwani ulikuwa umeshindwa kuna nini? Utuamini si mashabiki zako? Sisi tunaweza kukusupport pia ukafika hapo kuliko hata huyo jamaa ambaye umemtumia clip. Ona sasa alichokifanya. Kwa hiyo naamini na yeye pia aliaibia, sema da, ila kweli imezingua. Yaani mashabiki wanasema hutuamini si mashabiki zako. Mpaka unafikia tu kwenda kufanya kitu kama hicho. Kwa nini usingetuache tu sisi wenyewe tu kusupport? Kwa hiyo hata yeye Hamisa asikate tamaa, apambane.
Hangaika au sio?
Yeah.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.